MSANII Roba.
MC wa Rongai umekuja huko leo pana.
Ah, wewe. Jana kwanza umenifanyia noma sana.
Na mna kani tena pana?
Mimi naamka asubuhi napata sina shingo yangu bro, sina shingo.
Hauna shingo namna kani? Si nilikuacha na shingo jana.
Sina shingo yangu bana. Jana tumeshikisha bana, sina shingo bana. Wewe ndio nilikuwa nawe mwisho niambie shingo yangu iko wapi?
Na nilikuambia utoke mapema, wale vijana wa pale wanaweza kunyonga. Labda walikunyonga kapaki na hiyo shingo yako.
Hakuna bana. Hakuna mtu ameninyonga bana.
Au umenyongwa pana.
Ama
Shingo yako hizi potea hivyo hivyo na nikuacha nayo.
we ni kuangalia vizuri wewe ndio ama uko na shingo yangu kwa mfuko wewe.
Ah, shingo yako nafanyia ni ile kitu naweza kuwa nayo zaidi shingo upande peke yake. Shingo nafanyia nini?
Ah, wewe wacha wewe.
Ama ulienda kwa nyumba pipi akakupikia chakula akakunyonga.
Hakuna, mimi nimetoka hapa nikapata sina shingo yangu. Wewe ndio utaniambia penye shingo yangu iko. Yangu bro.
Ah, wewe sasa hata unalia shingo, unalia shingo, unajua nilikupatia meno yangu utanirudishia mpaka wa leo.
Meno gani?
Naona nazo huyu kijana anaitwa Wizo 58 anarandaranda nazo akiambia watu wanambwake.
Wewe hakuna meno gani wewe? Meno yako hata unipatia hata haiwezi tafuna njugu, unaniambia nini? Hakuna kinauma. Alafu unaniambia hapa story ya njugu.
Hiyo meno ilikuwa nauma vako pana.
Kwanza unaniongelesha vibaya sana. Wewe kwanza jana, wewe unajua kwanza wewe wife yako hana heshima, amekuja pale kwangu kwanza.
Ah, usiingishe pipi yangu hapa pana.
Hakuna wife yako kwanza jana ameomba wife yangu mimba ati akuja kuonyesha ati ako na mimba. Na akasema hiyo mimba namrudishia jana. Hiyo mimba tujaona hadi saa hii. Mimi sasa wife yangu nashindwa mimba natoa wapi na nilikuwa nishampea mimba. Unaniambia nini?
Amali apote.
Alipea bibi yako mimba, akuja kuonyesha kuna mimba, tumemkopesha mimba siku mbili.
Hiyo mimba sio yangu.
Wapi? Mimba ni yangu na ni ya bibi yangu nilimpatia.
Mimba ni yako.
Si ndio?
Pipi yako ulipatia mimba kaniletea pipi yangu.
Ndio si akuja kwa amemkopesha siku ngapi? Mbili. Na arudishi hiyo mimba.
Kwani nilipatia nani mimba sasa kama hiyo sio yangu?
Wewe nini niambia bibi yako aturudishie mimba yetu bana. Mimi siwezi fanya kazi alafu naletea mwanaume mwingine mimi. Haya. Jana nataka hiyo mimba irudishwe. Tusikoseane heshima wewe.
Sikuja nikupea mimba basi.
Wacha ujinga unanipea, tupeeni mimba yetu. Ah, wewe unaniambia nini? Mimba yangu nimrudishe. Yetu tunataka mimba yetu. Kwanza nirudishe shingo yangu, nirudishe shingo yangu, nirudishe mimba yetu.
Wewe urudi. Ah, itabidi nirudishie meno yako. Kwanza ushapatia Wizo nani tena huo anakula.
Meno yetu tafuna njugu. Unaniambia nini?
Huyu jamaa vile anatafuna nao kizungu huko pana.
Tafuna kizungu gani? Meno yako hata ifanyi kazi. Meno yako imeshindwa kuuma bibi, unakuja kuchukua mimba ya bibi yako. Ah, wewe wacha wewe bure.